Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu waumini, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyotujalia kuwa Waislamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ndio ile nini?
Rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na waumini wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama.
Kibashi iweke hapo. Njoo.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie nasi tu miongoni mwa hao.
Njoo hapo hivi. Njoo pale.
Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Simama hapo. Hapa.
Ndugu zangu katika imani,
Elekeza huko. Elekeza Sheikh. Sawa.
tunakumbushana jambo moja. Mmoja miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiki kisa kimetokea baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani. Masahaba wakafanya kazi ya futuhati, kupigana vita, kuwatoa watu katika shirki, kuwaingiza katika nuru ya tauhidi. Sehemu mbalimbali walikwenda, bara na baharini. Mmoja miongoni mwa maswahaba radhiallahu anhum anasema ya kwamba tumetoka tukapanda jahazi, tulipofika katikati ya maji bahari ikachafuka. Baada ya bahari kuchafuka, watu wenye kudumkia ndani ya maji wakadumkia, wenye kuzama wakazama.
Shukran.
Anasema ya kwamba baada ya bahari kuchafuka, mawimbi yakawa ni mengi, upepo ukawa ni mkali. Anasema ya kwamba sikujua ninapoelekea, nikajikuta nipo kando kando, nimetoka kwenye maji, nipo nchi kavu. Huyu sahaba anaitwa Safina, anasema ya kwamba baada ya kufika nchi kavu, ghafla nikakutana na simba Asad, macho kwa macho. Angalia huyu sahaba alichofanya, akaielekea ile simba, akaiambia ya kwamba ya Abal Harith. Simba ni mnyama ambaye katika Kiarabu ana majina mengi, wanasema ya kwamba majina yake yanafika 300. Simba tu. Miongoni mwa majina yake Abal Harith. Huyu sahaba akaiambia simba, ya Abal Harith, ewe simba, ana Safina, mimi unavyoniona naitwa Safina, maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilikuwa namfanyia kazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni Safina maula Rasulullah, mkono wangu umegusana na mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaiambia simba Safina, anasema simba ikageuka inampa mgongo. Safina akapanda juu ya mgongo wa simba, simba ikampeleka mpaka sehemu ya njia.
Safina anasema simba fatamtama, simba ikaongea maneno ambayo sifahamu. Safina anasema kana kwamba inaniaga. Simba kusikia maneno kwamba huyu alikuwa anamfanyia kazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ambaye yuko mbele yangu mkono wake umegusana na mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu amependa hatukuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atufishe katika hii hali.
Amin.
Ndugu zangu katika imani, ikiwa hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumemwamini. Ameamrisha watu wafunge siku za bedwa tarehe 13, 14, 15. Waislamu wamefunga. Wote waliofunga Mwenyezi Mungu awakubalie saumu zao.
Amin.
Wale ambao hawakufunga Mwenyezi Mungu awape uwezo wafunge. Ndugu zangu katika imani, hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini sunna zake zipo. Kila mmoja jitahidi kufuata sunna kadri ya uwezo wake, kadri ya uwezo wako Muislam, fuata sunna. Na ikiwa sunna fulani huwezi kuifata, usimfanyii istihza yule mwenye kufuata ile sunna. Unaweza ukatoka katika Uislamu. Huu ni mnyama simba, amepewa ilham na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kusikia maneno ya Safina kwamba huyu alikuwa ni mfanyakazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Anas ibn Malik radhiyallahu anhu naye pia alikuwa ni mfanyakazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika katika mji wa Madina, watu wa Madina wanachukua zawadi wanampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake na Anas anaitwa Sulaim radhiyallahu anha, hana kitu cha kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwona kijana wake Anas, anamchukua mtoto wake Anas anampeleka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema, ya Rasulullah, watu wa Madina wamekuletea zawadi mbalimbali, mimi nimeona sina zawadi zaidi ya kukuletea mwanangu Anas ili akufanyie kazi. Anas anasema nilimfanyia kazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 10 sinina, miaka 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
Miaka 10 Anas anafanya kazi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Anas anavyosema, wallahi ma darabani, miaka 10 Mtume hakuwahi kunipiga. Wewe Muislamu nyumbani kwako unamfanya kazi, kwa siku wampiga mara ngapi? Kwa siku wamtukana mara ngapi? Amekosea kidogo, anamwambia akili zake hazina akili. La ilaha illa Allah. Akili alizopewa na Allah unasema hazina akili. Mke kakosea kidogo tu, chumvi imekuwa nyingi ndani ya chakula, unamuita mbwa. La ilaha illa Allah. Ziko wapi akhlaqi ndugu zangu katika imani? Anas anasema Mtume hakunipiga hata mara moja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Mwenyezi Mungu, tunashuhudia kwamba hatukumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunampenda Rasulullah.
Muhammad.
Mwenyezi Mungu tuweke katika kundi la wale wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Mwenyezi Mungu tuweke katika shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Waghfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Amin.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah.